Karibu mtazamaji wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ikiwa ni Idi Pili, wengi mkiwa nyumbani mnaendelea na kusherekea siku kuu ya Idi, lakini haiwezi ikapita hivi hivi bila wewe kupata maswala au kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na michezo, hususan kupitia Azam TV MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Tuanze na habari ya kwanza ambayo inazungumzia timu ya taifa ya Tanzania. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike amesema licha ya kupita miaka 39 pasina kushiriki AFCON, lakini ana imani timu hiyo itafanya vizuri kwenye michuano hiyo, kwani imesheheni wachezaji wenye vipaji vikubwa ambavyo vinaweza vikaonyesha kile ambacho kinahitajika AFCON. Taarifa zaidi na Ahmad Ali.
Zikiwa zimebaki takriban wiki 2 kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON huko Misri, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinataraji kuondoka kesho kuelekea nchini humo kwa ajili ya kambi ya michuano hiyo. Leo hii timu hiyo imekabidhiwa bendera ya taifa ikiwa ni ishara kuwa wanachoenda kufanya huko Misri ni kwa maslahi ya taifa zima la Tanzania na wananchi wake wapatao zaidi ya milioni 50.
Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali tunasimamia na tunawaahidi kwamba tuko pamoja na nyinyi, lakini kubwa tunaomba msituangushe. Mtakapoenda huko mkapigane kufa na kupona, mkitambua kwamba Watanzania wanawatazama, mkitambua kwamba macho na masikio ya Watanzania safari hii yatakuwa Misri. Na mmeona namna gani ambavyo hamasa sasa hivi imekuwa ni kubwa. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nyinyi kama vijana mmeshakionyesha kwamba mnaweza. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa kwamba mnaweza. Na ndio maana hamasa imekuwa kubwa. Ukija bungeni sasa hivi wabunge wanajipanga namna gani ambavyo watashiriki kwenye mashindano haya kule Misri, kuja kuwashangilia tu. Lakini na Watanzania wengine kwa ujumla wanajitahidi kuangalia namna gani ambavyo watashiriki kuja kushangilia timu yao kule Misri. Na tunawatakia kila laheri kwenye safari, kwa sababu leo tumekuja special kwa ajili ya kuja kuwaaga kama nchi. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri kesho mtakapokuwa mkiondoka kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi.
Shauku ya Watanzania ilikuwa ni kuiona timu hiyo ikifuzu AFCON. Asante Mungu, hilo limekuwa, na sasa shauku imebadilika, ambapo Watanzania wanataka kuiona timu hiyo ikifanya vizuri kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Kocha mkuu wa timu hiyo Emmanuel Amunike amesema Watanzania wanastahili kupata vitu vikubwa zaidi kupitia Taifa Stars, kwani imesheheni nyota wenye viwango na vipaji vikubwa.
Tanzanian people deserve more.
Watu wa Tanzania wanastahili vitu vikubwa.
Why? Because you have great players, you have talented players.
Kwa nini? Kwa sababu mna wachezaji wazuri, wachezaji wenye vipaji vikubwa.
How can we change our mindset to achieve our objectives?
Kinachopaswa ni kubadili mtazamo wetu ili kufikia malengo.
Nothing comes easy in life. Whatever you're doing, no matter how difficult it is, there will always be challenges.
Hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi kwenye maisha. Ni kweli miaka 39 hatujashiriki AFCON, lakini pia naweza kuambia kwamba kwa miaka 39 kwa mara ya kwanza kitu chochote kinaweza kutokea.
But I thank God and I thank. It is true that 39 years we are going to Egypt. But I can also tell you that in 39 years, first time a lot of things can happen in football.
Tunaenda Misri tukiwa na nia thabiti, tukijitolea na kufanya bidii.
We will go to Egypt with honesty, with hard work, with dedication, with commitment.
Mungu ataonyesha njia.
And hopefully God that knows everything will pave the way.
Naye nahodha wa timu hiyo Mbwana Ali Samatta amesema wanaenda Misri kupambana ili kuipa heshima Tanzania.
Nafikiri ni mashindano makubwa, kila mmoja anafahamu, lakini sisi kama wachezaji, kama ulivyosisitiza kwamba muhimu kuwa na uzalendo, nafikiri uzalendo tunao na tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitaipa sifa Tanzania pamoja na serikali ya awamu hii ya tano chini ya John Pombe Magufuli, na tunawaomba muendelee kuwa bega kwa bega na sisi katika kipindi chote ambacho tutakuwa katika mashindano.
Taifa Stars itaondoka nchini kesho kuelekea Misri, ambapo wataweka kambi ya wiki 2 kabla ya kuanza rasmi kwa michuano hiyo Juni 21 mwaka huu, ambapo Tanzania itaanza mechi yake ya kwanza Juni 23 dhidi ya Senegal. Kabla ya kuondoka, kocha mkuu wa Taifa Stars Emmanuel Amunike atatangaza kikosi cha wachezaji 32 kutoka 39 wa sasa, na baadaye watachujwa hadi kufikia 23.
Wakati wa Tanzania wakisubiri kutajwa kwa kikosi cha timu ya taifa kitakachoenda Misri kwa ajili ya michuano ya AFCON, beki wa timu hiyo Shomari Kapombe ametoa picha za video zikionyesha akifanya mazoezi peke yake katika eneo linaloaminika kwamba ni nyumbani kwake. Tupate taarifa kamili.
Kiu ya Watanzania wengi ni kutaka kumsikia kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike kama atamjumuisha Kapombe kwenye kikosi chake kitakachoenda Misri kwenye kambi ya michuano ya AFCON. Kapombe alijumuishwa kwenye kikosi cha awali cha wachezaji 39 kwa ajili ya maandalizi ya kwenda AFCON, lakini hajaweza kuhudhuria mazoezi ya timu. Mapema asubuhi ya leo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Kapombe amechapisha video 4 zikimuonyesha akifanya mazoezi peke yake, akiaminika kuwa anaendelea na programu maalum aliyopewa na kocha wake wa viungo Adel Zrane. Beki huyo wa zamani wa Azam FC, Polisi ya Morogoro na AS Cannes ya Ufaransa amekuwa nje ya uwanja tangu mwishoni mwa mwaka jana alipoumia wakati Taifa Stars ikiwa kambini nchini Afrika Kusini kujiandaa na mchezo wa kufuzu michuano hiyo ya Afrika dhidi ya Lesotho, na hajaweza kurejea uwanjani mpaka sasa.
Katika ngumi, bondia Nasib Ramadhan na Mohamed Kashinde wanataraji kupanda ulingoni Ijumaa hii kwenye pambano lisilo bingwa litakaopigwa katika ukumbi wa Jeshi la Wananchi Mwenge 360. Kuelekea pambano hilo, mabondia hao wamepima uzito leo na wote wamekidhi vigezo vya afya. Baada ya kupima uzito, mabondia hao wakapata fursa ya kutambiana.
Nadhani mtu ukizungumzia Nasib Ramadhani katika boxing unadhani unamzungumzia mtu hatari sana, kama unavyomzungumzia mtu mmoja Filipino Manny Pacquiao. Nimecheza mapambano mengi sana, lakini ile hapa ni la kawaida sana kwangu mimi, kwa huyu Mohamed Kashinde. Mimi nadhani naendeleza tu babe wangu kwa kila siku. Mimi nahisi ni sparring yangu, lakini mechi zangu zote mimi nachezaga Ulaya. Kwa hiyo nahisi ni mechi ya kawaida sana kwangu. Najua atashindana lakini atashindwa.
Nimejiandaa vizuri sana. Nasibu anaongea sasa, Nasibu mtoto mdogo kwangu. Pia nacheza mapambano mengi sana, nimewapiga wananijua na wajua kwamba nimeandaliwa vizuri, kwamba nitafanya vizuri. Kesho mashabiki wa Simba jitokeze kwa wingi. 361 waje kuangalia ngumi. Mimi sifagilii jina. Ulaya hata kuku wanakwenda. Mimi napiga na ngumi ya bongo na kazi yangu wanaijua. Siongei sana. Mwache aongee mtoto mdogo Nasibu.
Na pambano hilo la ngumi za kulipwa itatanguliwa na pambano la ngumi za ridhaa baina ya Hashim Sungu na Jeremia Joshua ambao watapanda katika pambano hilo.
Nimejiandaa vizuri katika mechi hii kwa kocha wangu Semani Rasta, mpinzani Alandi. Raundi ya kwanza KO, akifikisha raundi ya pili game yake.
So nataka kushinda na sitaki kujiproud sana, nataka watu washabiki wangu waje waangalie mechi waone vinavyompiga mpinzani wangu.
Haya bwana, ngumi huwa ina majigambo yake, mambo tuliyaona kwa Joshua na Ruiz. Je, hayo mengine yatajitokeza wapi? Na nimesikia Kidunda naye atakuwepo ulingoni akionyesha ubabe wake nahodha huyu wa timu ya taifa ya ngumi za ridhaa. Kwa sasa tumefikia wakati wa kupata mapumziko. Tupate matangazo kisha tutarejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Naam, tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani huku nikiwa naulizwa kwamba Anthony Joshua kweli anataka kurudi na Ruiz amedemand kiasi cha pound milioni 40 ili aweze kupigana pambano la marudio. Je, Kibonge ataweza au Joshua atakubali? Hayo tutayajua, fuatilia Mshike Mshike. Mashindano ya mbio za magari ARC 2019 yanaendelea nchini Zambia ambapo mwenzetu Michael Malue Captain amehudhuria na hii ndio taarifa anayotupatia.
Mashindano ya mbio za magari ya Afrika yanajulikana kama ARC3 yanataraji kufanyika weekend hii katika mji huu wa Ndola nchini Zambia. Leo ilikuwa ni siku ya madereva kutesti magari yao yanajulikana kama shakedown. Magari kadhaa yalikuwa yakitestiwa leo. Wapo madereva kutoka Kenya, gari 6 kutoka Kenya ambazo zimekuja kutoka Kabras team, kutoka MRT team, lakini halikadhalika tumeweza kuona gari kutoka Goms team, zote zikiwa katika stage hii ya Ndola Motorsports wakifanya mazoezi, wakijaribu kuangalia kile ambacho gari inaweza ikakifanya kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Na hichi ndicho ambacho kimetokea katika klabu hii ya Ndola Motorsports.
Basi shughuli yenyewe itakuwa ni Jumamosi na Jumapili ambapo tutakuja kuona magari karibu 26 ya kichuano. Wapo magari kutoka hapa Zambia ambao watakuwa wakitafuta bingwa wa nchi yao kwa maana ya kwamba NRC, lakini vile vile kutakuwa na mchuano mkubwa sana katika ile ARC ambapo tutakuja kuona madereva kama Guy Botterill, tunaweza kumuona dereva kama Leroy Gomes, tutakuja kumuona dereva kama Manvir Baryan, tutakuja kumuona madereva kutoka Cabras team, wakina Baldev Chaga, wakina Onkarai na wengine wengi tu ambao tutakuja kuona hapo, wakina Muna Junior. Hali kadhalika shughuli itakuwa ni nzito sana. Tumeweza kuona kile ambacho kimetokea katika stage hii ya Ndola Motorsports. Sasa subiri kuona day 1 mambo yatakuwaje. Mimi nataka Captain Michael Malue, endelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea katika mji huu wa Ndola maarufu kama Copperbelt City.
Hiyo inaitwa kula vumbi, na hilo huo ni ukanda wa Copperbelt ambao Captain Michael Malue yupo. Utaendelea kupata taarifa ndani ya Mshike Mshike, lakini usiache kufuatilia vipindi vya Racing Show kuweza kupata taarifa kamili ya nani alifanya nini katika michuano hiyo. Wafungwa ambao ni mashabiki wa Simba na Yanga katika gereza la Msalato mjini Dodoma wamecheza mchezo wa kirafiki katika kusherekea sikukuu ya Eid, ambapo mashabiki wa Simba wameendeleza ubabe wa timu yao kwa kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya mashabiki wa Yanga. Allen Stevey anatupa taarifa kamili kutoka Dodoma,
ambapo wameshuhudia kabumbu safi iliyoonyeshwa na wasukuma ndinga hao. Kunako dakika 25 kipindi cha kwanza, mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akafanikiwa kupachika kimiani goli la kwanza na lililodumu hadi mwamuzi anamaliza mtanange huo. Kabla ya mtanange huo kumalizika, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde na mkuu wa gereza hilo SSP Haruna Mwalyaje wakaeka bayana kilichowashawishi kuweka mtanange huo wa watani wa jadi.
Nikasema leo nifike na nikabidhi zawadi chache kwa ajili ya timu hizi ambazo ni jezi maalum kabisa kwa ajili ya mchezo wa leo kati ya mashabiki hao wa Simba na Yanga, lakini vile vile tatoa vifaa vingine kwa ajili ya kuweza kuwahudumia ikiwemo mafuta na sabuni kama sehemu pia ya mchango wangu kama kiongozi katika eneo hili. Nitafika pia katika muda ambao nitapangiwa kuja kuzungumza rasmi na wafungwa waliopo hapa ili pia kuona namna ya kuweza kuwawezesha katika baadhi ya maeneo, hasa katika uzalishaji mali, tukiamini kabisa kwamba hii ni nguvu kazi ambayo bado taifa inaitegemea.
Tuliandaa mechi ndogo tu ya wachezaji wafungwa ambao wako gerezani ambao wamegawanyika katika mfumo ule wa timu za Simba na Yanga. Gerezani kuna kuwaga na timu mbili kubwa kwa kuangalia mazingira ya nje, timu kubwa ni Yanga na Simba. Kwa hiyo wale mashabiki waliokuwa Simba nje kabla hawajaingia gerezani wanatengeneza timu inaitwa Simba, na wale mashabiki waliokuwa Yanga vile vile wanatengeneza timu inaitwa Yanga.
Michezo ni afya, michezo ni ajira. Hata hivyo, Mavunde amesema mchezo huo umeleta faraja kubwa kwa wafungwa hao ambao walikuwa na furaha ya hali ya juu kabla na baada ya mchezo huo kumalizika. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Shukran sana Allen. Kwa kumuona Mheshimiwa Mavunde akikabidhi zawadi, lakini sijaiona hiyo, nataraji utatupatia. Pambano la ndondi linalokutanisha mabondia wa babe wa wilaya ya Mtwara na Masasi limekuwa ni chachu ya kufufua mchezo huo wa mkoa wa Kusini, ambapo changamoto ya mchezo huo kwa sasa ni upatikanaji kwa wadhamini. John Kasembe anatupa taarifa za pambano hilo.
Imekuwa ni historia kwa mchezo wa ngumi kukutanisha timu ndani ya ulingo huku likishuhudiwa na wapenzi wa masumbwi wa mkoa wa Mtwara, lakini kwa sasa limeonekana kuanza kuvutia watu baada ya pambano la Arabi na Bashiru kukutana katika ukumbi wa Rock City wilayani Masasi mkoani Mtwara. Pambano hilo lililotanguliwa na mechi mbili za utangulizi ambazo zilibeba upinzani wa aina yake zilizopigwa kwa raundi ya 4 na 6.
Mimi binafsi nasema naomba lirudiwe mechi
kwa anapotaka yeye, kwa sababu si ametaka game irudiwe. Ina maana hakuridhika na matokeo haya. Game iliyopita pia ilikuwa hivyo hivyo, hakuridhika na matokeo.
Kukamilika kwa utangulizi huo kuliwapandisha ulingoni wa babe wawili akiwemo Osama Arabi kutoka Mtwara na Bashiru Selemani kutoka Masasi.
Ushindi wa mechi hiyo umekuwa wa kusisimua sana baada ya wapinzani hao kushindana kwa pointi chache, hali iliyojenga historia kila wanapokutana.
Mshindi ni Red Corner kwa majaji wawili.
Tuache kukaa maskani pasi na sababu za msingi. I mean, tujiunge na boxing. Huu ni mchezo na vile vile ni ajira isiyo rasmi.
Naomba wengine wote ambao wenye hamasa na mchezo tuwasaidie vijana wetu waweze kuacha mambo yasiyofaa, waingie kwenye ajira hii isiyo rasmi, lakini kwa sasa ina baraka zote na serikali kwa sababu mchezo huu unatambuliwa kisheria.
Kwa muda mrefu sana michezo hii kwa kanda ya kusini imekuwa ikififia, lakini kwa kipindi hiki tumeona tayari sasa wameanza kujitokeza wafadhili mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba michezo ya ngumi kanda ya kusini inaimarishwa na kuweza kupata wafadhili mbalimbali kuweza kutangaza, na hii ni moja ya ajira kwa vijana. Kutoka katika ukumbi wa Rock City wilayani Masasi, mimi ni John Kaseme wa Azam.
Naam. Huo ndio mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo, na hicho ndio ambacho tumetaraji. Lakini kesho tunataraji makubwa zaidi na kufahamu, je, ni nani anaongozana na kocha Emmanuel Amunike kule nchini Misri katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Usikose kuangalia Azam TV, usikose kuangalia Mshike Mshike Viwanjani. Alamsiki.